Karibu visiwani Zanzibar, karibu kwenye dimba la New Amaan Complex, karibu kwenye dabi ya Kariakoo. Dimba la New Amaan Complex tayari limeshapendeza kwa ajili ya kuwakutanisha mahasimu wa soka hapa barani Afrika. Hapa tunazungumzia Simba Sport Club ambaye anashuka dimbani kumenyana na mtani wake wa jadi Young African. Nyasi zitawaka moto kwenye dimba la New Amaan Complex. Sasa hapa Tubone Media tupo kwa ajili ya kukuletea update na matukio ambayo yanazidi kuendelea hapa visiwani Zanzibar. Sasa hili usipitwe na matukio haya, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Na hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone, na hivi ndo vitu ambavyo tunavifanya hapa Tubone Media. Kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa leo tupo live visiwani Zanzibar, dimba la New Amaan Complex tayari limeshapendeza kwa ajili ya kuwakutanisha mahasimu wawili hawa wa soka hapa barani Afrika. Ni dabi ya Kariakoo ambayo imehamia kule visiwani Zanzibar, na tukumbuke kwamba dabi hii kwenye mchezo uliopita wa NBC Premier League uliwakutanisha mahasimu hawa, mchezo huo ambao ulipigwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo huo ambao ulimalizika kwa sare ya bila kufungana, yani sare ya 0-0. Sasa dabi ya Kariakoo imehamia huku visiwani Zanzibar, lakini hapa tunaenda kuangalia mengi yanayojiri hapa visiwani Zanzibar, lakini kubwa kuliko ni vikosi vya pande zote mbili, yani kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kimeachiwa na Young African pia wameachia kikosi. Sasa hapa tutaenda kuchambua vikosi vya timu zote mbili. Sasa hili usipitwe na matukio haya, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani kwa kufanya hivyo basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa leo tunaenda kuwatazama wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambao wanashuka dimbani kumenyana na Young African, na hii yote ni kombe la Muungano Cup, ni hatua ya fainali, na ikumbukwe kwamba mshindi atakayepatikana kati ya Young African na Simba Sport Club basi atakuwa na fursa ya kunyanyua kwapa, yaani ya kuchukua ubingwa wa Mapinduzi Cup, yaani ubingwa wa Muungano Cup huku visiwani Zanzibar. Sasa swali linakuja, je, kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club na Young African nani ataweza kutoa ubingwa huu wa Muungano Cup? Tunasubiri dakika 90 za muamuzi, lakini hapa tunaenda kukuchambulia kindaki ndaki kuhusiana na dabi hii ya Kariakoo. Hakikisha umekaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini kubwa tunaenda kutazama vikosi vya pande zote mbili, yani kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kikosi cha Young African. Sasa hapa tunaanza na kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kipo chini ya kocha Steven Barker. Je, Steven Barker vijana gani ambao amewaamini kuanza kwenye dabi hii ya Kariakoo? Sasa kuelekea mchezo huo, kocha wa Simba Sport Club Steven Barker ameamua kuja na official lineup, kikosi ambacho kitaanza dhidi ya Young African, na kikosi hichi kipo kama ifuatavyo. Namba moja ni Jibri Kasala ambaye amepewa nafasi ya kukaa kwenye milingoti mitatu ya wekundu wa Msimbazi, lakini namba mbili ni Shomari Kapombe Baba Esther na ndiye team captain wa wekundu wa Msimbazi, lakini namba tatu ni kijana mdogo Anthony Mligo ambaye amekuja kureplace na kuchukua nafasi ya Nickson Kibabage ambaye Nickson Kibabage amekuwa nje kwa majeraha akiuguza kidole chake cha mguu. Hivyo basi nafasi imechukuliwa na kijana mdogo Anthony Mligo ambaye ameaminika na kocha Steven Barker kuanza dhidi ya watani wake wa Young African. Lakini namba nne ni Toule ambaye anatengeneza pacha ya pale katikati na Lucien Diloku. Namba tano huyu Lucien Diloku, tunafahamu uwezo wa Lucien Diloku, lakini pia ndiye kipenzi cha wana Simba kwa sasa hivi. Lakini namba sita ni Mkata Umeme Kagoma, na namba saba ni winga Atari Geye, na namba nane ni Kante, namba tisa ni Selemani Mwalimu ambaye kwenye mechi ya nusu fainali aliwavukisha Simba kwa kuchapa goli moja ambalo Simba Sport Club waliibuka na ushindi wa magoli matatu. Selemani Mwalimu aliingia kambani mara moja. Hivyo basi Selemani Mwalimu amekuwa na performance nzuri ya kuweka mpira wavuni, tunafahamu uwezo wake. Lakini pia Neo Maema ndo namba 10 na lakini pia naye tunafahamu uwezo wake, performance inazidi kupanda, maana mchezo uliopita dhidi ya Mlandege ndiye ambaye aliibuka kama man of the match kwenye mchezo huo ambao Simba Sport Club aliibuka na ushindi wa goli 3-1. Lakini namba 11 ni ball dancer Oula ambaye Ambaye amekuwa na hatari sana kwenye kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi. Naam, sasa hichi ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kitaanza kumenyana dhidi ya Young African. Sasa ukianza kutazama nature ya kikosi cha mwalimu Steven Barker, moja kwa moja unaona kama Steven Barker anahitaji matokeo kwenye mchezo huu, na ikumbukwe kwamba hii ni fainali, hivyo basi mshindi ambaye atapatikana atapata fursa ya kunyanyua kwapa, yani ya kuchukua ubingwa wa Muungano Cup. Kwa maana Steven Barker ambaye ameanzisha kikosi hiki, ukianza kuangalia moja kwa moja Steven Barker hataki masiala, anataka ubingwa, na nature hii ya kikosi basi ni kikosi cha ushindani ambacho kitaenda kushindana na watani wake Young African. Je, Simba Sport Club ataibuka na ushindi? Ndo swali ambalo tunajiuliza hapa Tubone Media. Lakini kuelekea mchezo huu, mashabiki wa wekundu wa Msimbazi baada ya kuona official lineup, wengi sana wamemsifia kocha Steven Barker na wamesema wanaitakia Simba Sport Club heri ya ushindi na wametaja mikoa yao. Lakini wewe unayetuangalia, wewe unayetusikiliza, bado hujatuambia wewe unaitakia Simba Sport Club ushindi ukiwa mkoa gani? Tukutane kwenye comment hapo. Sasa hicho kilikuwa ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi, tunaenda kutazama kikosi cha Young African. Je, mwalimu wa Young African ameanza na kikosi gani? Tunakuletea hapa Tubone Media. Hivyo basi hakikisha umekaa nasi mwanzo mpaka mwisho. Kocha wa Young African amekuja na official lineup kama ifuatavyo. Namba 1 ni Djigui Diarra, tunaona amekaa kwenye milingoti ya wekundu ya Young African. Namba 2 ni Israel Patrick Mwenda. Namba 3 ni Mohamed Hussein, huyu ambaye amekuwa na hatari sana na hivyo basi ni mzoefu kwenye dabi hizi za Kariakoo. Hivyo basi mwalimu ameamua kumwanzisha kwa maana uzoefu wake ndio ambao utamsaidia kwenye dabi hii ya Kariakoo. Na namba 4 ni Ibra Bacca na namba 5 ni Asinki ambaye amechukua nafasi ya Dickson Job ambaye yupo nje kwa majeraha akiuguza mguu wake. Namba 6 ni Damaro kiungo huyu. Namba 7 ni Maxi Mpia Nzengeli na namba 8 ni Abuya pia na ndiye team captain wa leo kwenye mchezo huu dhidi ya Simba Sport Club. Na namba 9 ni Prince Mpumelelo Dube, tunafahamu uwezo wa Dube, lakini namba 10 ni Pacome Zouzoua na namba 11 ni Allan Okello Starboy huyu ambaye amekuwa na performance nzuri kwenye klabu ya Young African, lakini pia amekuwa na mwendelezo wa kutoa pasi za mwisho, yani assist kwenda kwa wafungaji. Sasa hichi ndicho kikosi cha Young African. Sasa ukianza kuangalia nature ya kikosi hichi, pia mwalimu moja kwa moja anaona kama anahitaji matokeo kwenye mchezo huu na anahitaji ubingwa wa Muungano Cup, kwa maana Okello ndiye mchezaji ambaye amekuwa na performance nzuri kwenye klabu ya Young African kwa kupiga pasi za mwisho, lakini pia Pacome Zouzoua tunafahamu uwezo wake. Prince Mpumelelo Dube, what a performance, amekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kuweka mipira wavuni. Sasa nature ya kikosi moja kwa moja kinaonyesha ni kikosi cha ushindani ambacho kinaenda kusaka ubingwa mbele ya wahasimu wao Simba Sport Club. Sasa mashabiki wa Young African baada ya kuona official lineup imetoka, wengi wamemsifia kocha kwa maana amepanga watu wa kazi kwenda kufanya kazi, na wengi mashabiki wa Young African wameitakia Young African ushindi. Lakini wewe unayetutazama, wewe unayetusikiliza, bado hujatuambia wewe unaitakia Young African ushindi wa goli ngapi, na je, unatusikiliza ukiwa mkoa gani? Tukutane hapo kwenye comment, lakini pia hakikisha umesubscribe ili kwa kupata update ya matukio ambayo yanatokea hapa visiwani Zanzibar. Hii ni Tubone na mimi ni Tubone, na hivi ndo vitu ambavyo tunavifanya hapa Tubone Media. Hadi wakati mwingine, bye bye.